Mahakama Kuu Tanga ama deputy registrar. Same to mahakimu wengine ambao waliwafunga watu wengine wetu wamekuwa majaji. Yule jaji aliyebomoa, aliyeamuru Bilikana zibomolewe, alikwenda Court of Appeal. Sasa ubaya unajengewa sifa na utili. Makonda anafahamu Ben Saanane ametekwaje, anafahamu Makonda, anafahamu na anajua, anafahamu. Yaani mimi na ukiniambia kwamba Ben Saanane amekufa, nitakwambia alimuua ni Makonda. Na mama Makonda ameshiriki jama nyingine na kumpoteza Ben Saanane. Ben Saanane. Hawa watu wana, kwa hivi vitu vimekuwa vikapa promotion. Unamuona DC wa Arumeru kwa mfano. DC wa Arumeru nani kipindi hiyo, nani huyu? Nani huyu?
Jerry Muro, Jerry Muro.
Mnyeti, no, Mnyeti kabla hajawa regional commissioner.
Mnyeti.
Na Mnyeti ndo alimrecommend Sabaya kwa nini kwa Magufuli. Mnyeti kabla hajawa regional commissioner alikuwa DC Arumeru. Unakumbuka Nassari alitoka nje kabisa na ushahidi wa video amerekodi. Nassari alirekodi, aliwapa wale watu cheni ama kalamu za kurekodi waliokuwa wanatoa corruption. Lakini Mnyeti ile kesi unakumbuka sisi tulikuja TAKUKURU Dar es Salaam kukabidhi vielelezo na tukafanya press conference nje ya TAKUKURU. Waandishi wa habari walikuwepo wote, vyombo vyote vya habari Tanzania. The next week Mnyeti alikuwa RC Manyara, Sabaya akawa DC wapi? Sabaya akaja akawa DC, yani Hai. Na Sabaya alikuwa anataka kuwa RC. Na ndio sababu alikuwa anasema mtu anayeweza kuwadhibiti wapinzani katika mkoa wa Kilimanjaro ni mimi. Na kuwadhibiti wapinzani ilikuwa ni kupiga, kuteka, kuumiza, kuua, kunyang'anya watu pesa, kufanya nini, kama ambavyo ana mashtaka mengi mahakamani mbalimbali juu ya shutuma zake hizo. Alikuwa anataka kuwa sasa polisi wadogo wengine wote, watu walio kwenye service nyingine za kiusalama kama usalama wa taifa na nini na nini, isipokuwa magereza. Jeshi kidogo ambalo halijachafuka sana, nafikiri kwa sababu linadili na watuhumiwa, pamoja na sheria bado ni mbaya na nini, magereza kidogo bado haijachafuka sana. Hawa watu sasa leo wanaona kwamba kumbe ukiwa mbaya unapanda cheo, kumbe ukiwa mkatili unapanda cheo. Wanaona nini mabosi wao wamefanya. Kumbe ukiichukia Chadema ukawazalisha Chadema ikaenda. Mimi kuna askari mmoja Arusha nilimwambia sikutaji ngo. Huyu nani aliondoka madarakani huyu wa Dodoma, huyu nani huyu anaitwa huyu nani huyu alikuwa mropokaji sana wa RPC kwa ndo nani huyu amestaafu nafikiri, Mroto. Mroto alikuwa RPC, alikuwa OCD wakati wa uchaguzi Arusha mjini wa kata moja ya Sombetini, wakati wa by election kipindi Bananga ndo ametoka CCM tumemleta Chadema. Ule uchaguzi mimi niliusimamia kwa nguvu sana. Nakumbuka ule uchaguzi mimi nilipigwa sana polisi, nikaingia kwenye mtaro nikajifanya nimekufa, na redio zitangaza nimekufa. Zilifanya mocks, nafikiri walifanya mocks na Clouds kwamba mocks kwamba mbunge wa Arusha mjini afariki afufuka. Mroto ananiambia mimi naenda polisi kesho yake kufuatilia watu wetu. Ananiambia mbona ile habari sijaiona Tanzania Daima sasa, mbona ile anafanya kama sasa, mbona ile habari imerusha tu Facebook, sijaiona Tanzania Daima ama Jamii Forum, napandaje cheo? Anafanya kama mock, lakini alikuwa anapeleka message kwamba bwana, hizi habari zikienda kwenye news, zikienda kwenye news, maana yake ni kwamba watapata nafasi. Sasa hii ndio imesababisha ama hii ndio imeleta ukatili ambao leo tunaushuhudia. Tena hapa napokea message hapa, naambiwa hata ule askari alima mkono, sijui kama jamani yule askari yule aliyemvunja Halima mkono, mwenye cheo cha koplo alipandishwa cheo na kuwa staff sergeant, anaitwa John. Mkuu wa gereza akapandishwa cheo kuwa RPO, anaitwa Ambura. Kazi hiyo ilisimamiwa na Selemani mzee ambaye alikuwa CGP. Nilikuwa Segerea wakati huo, tuliongea siku moja, wewe Mnyika na Msigwa, inauma sana. Kwa mtu amenitumia message. Sasa wewe angalia kwamba promotions zinakuwa zinapatikana kwa sababu ya ukatili. Unaachaje kutengeneza sadist nation? Kwa hao wengine wote wa huku chini hao wote, kimsingi mfumo umeshawaharibu. Ukimkamata Martin, watu watatweet Afande Selemani amkamata Martin, asema hakuna zamana, anaita press pale. Nyie mnahisi mnafikiri anaibahabarisha umma, kumbe huyo mtu anatafuta title, anatafuta escalation. Kwa hiyo actually kimsingi kabisa Tuna kazi ngumu ya kurekebisha maadili ya nchi. Anza kurekebisha maadili yetu wenyewe kuliko hata demokrasia yenyewe tunayoipigania. Tabia za watu katika system ya uongozi mnasema hiyo. Mimi na biashara kadhaa Dar es Salaam, ilibidi nyingine nibadilishe majina. Kuna wakati mke wangu anakwenda kulipa kodi, yaani unataka kulipa kodi serikali, TRA wana maelekezo TRA wanakuwa na maelekezo ya wasipokee kodi ili mdefault, yani ili mdefault. Mkidefault manake mtapigwa penalty, ama mnaweza mkapewa keshi ya hujumu uchumi, ama mtapewa kampuni itafungwa. Yani watu wanakataa, yani manake kila mtu anajua nikiwafanyia ubaya hawa watu nitapata. Na hata humu kwenye club house umekuwa sehemu ya sifa ya mtu kuwa kiongozi. Sasa ukiwa na mfumo umeoza kwa kiwango hichi, kwamba wanaona polisi wanaona kwamba wanamuona wanaona Silinde alikuwa mbunge wa Chadema, wameenda wamemwibia uchaguzi Tunduma, wamemfanya kuwa mbunge, wamempa kuwa deputy minister. Unahitaji karama ya Mungu na unahitaji kujua haki na kuthamini haki kuweza kwenda kinyume na upuuzi kama huu. Wanamuona Waitara, wanamuona Mollel yule mbunge wa Siha yule, hawezi kushinda Siha yule, hakuna mbunge wa bungeni, 70% ya wabunge walioko bungeni wameibiwa na polisi wameshiriki uwizi wa kura. Kwa mfano, namuona Gwajima ni pasta, anatoa mapepo, anatoa mapepo, anataka mpaka maiti aziombee. Wameshiriki wizi wa kura, wanaingiza kura kwenye makura ya box, na wanaona siku ya mwisho hao watu wanakuwa embraced na wanakuwa escalated. Hata polisi atafanya nini? Polisi automatically, hata kabla hujatoa oda, hata kama hajapewa oda, ameshajua kabisa kwamba movement ya baba ni hii. Yani baba huwa anapendaga hivi, mama huwa anapenda, yani nyumbani kwako wewe watoto wako wanajuaga bana, baba huwa anapenda kukaa kiti hiki na anapenda kukaa TV pose hii, hata kama sio kiti umewambia ni cha kwako, lakini hata mama nyumbani tu akikutengea chakula, anaweza akakutengea chakula kwenye kona ambayo anajua wewe is your favorite. Na nafikiri hiki ndicho kinachotokea. Wao wameshajua utawala wa juu msingi wao kubwa ni kutesa na kuonea watu, na wanaona watu wanapanda vyeo, wanaona watu wanapanda vyeo, watu wanapata heshima, watu wanapata vyeo, wanapata heshima. Wanaona Makonda alivyokuwa DC akapambana na mauzalishaji akawa regional commissioner. Alivyokuwa regional commissioner akasikia sikia kwamba wanataka kumfanya kuwa sijui mbunge wa kuchaguliwa au waziri wa mambo ya ndani. Akaanza kuonesha sasa na yenyewe ukakamavu, taja wakina mwenyekiti Mbowe kwenye line ya madawa kulevya, alitaja zaidi ya watu 100 kwamba wale drugs cartel, watu wamejenga reputation over years, reputation zao zinakuja kubomolewa kwa usiku mmoja, na wakapiga hela pale nyingi sana. Watu wengine wanaambia bwana, majina yenu yako kule, ili kulitoa jina milioni 100, Katengeneza Mbowe akapewa katika kesi ile ya Makonda ya madawa kulevya pamoja na kupima wale wanawake mkojo, hakuna hata mtu mmoja alishawahi kushtakiwa kwa ama kuhukumiwa kwa sababu ya kupimwa. Baadaye akaona hii haijatosha, hii nafanya ubaya gani tena ili nionekane? Taja wanaume wote, taja wanaume including Gwajima.
Including Gwajima.
Yes, afu Gwajima leo ni mbunge, yes, including Gwajima. Wakina kataja watu wale wamiliki wa kule Yacht Club, taja kila mtu. Yaani maana yake alitaja matajiri wote na riski yake ni nini? Hao watu wanakopa fedha kwenye mabenki ya nje ama mabenki ya ndani. Unapokuwa dent kwamba wewe ni drugs cartel, watu wanaanza kutilia mashaka na transaction zako. Hata mikopo watu wanaanza kupata shida kupokea mikopo katika mabenki. Sababu aliyetaja, kumbuka, ni gavana wa mkoa, sio mtu mdogo, sio tu mtu ameibuka mahali, no, ni gavana wa mkoa. Ikaja akaona haifai, akatia kwamba kuna watu wamezaa nje, wametekeleza watoto, akatajwa mpaka Mheshimiwa Lowassa nani that day nakumbuka. Sasa baba mwenyewe, mtoto mwenyewe anaambiwa ametelekezwa na miaka 36, ishapataga mimba, amezaa hata.
Taja watu wengi sana pale. Ikaanzisha ile grupu la wakina mama kuja kutoa madini, wakaona haitoshi.